Yo, ladies and gentlemen, we back again. This is Alobo Vibe TV. Ni OG kama OG, ni msakatonge kama msakatonge, ni mwana mboka kama mwana mboka, ni mnyama unyamani. Kisikia unyama ujue huku ndo kuna unyama wote. Okay? Yeah, leo nitakuwa na exclusive interview na mnyama, nitakuwa na exclusive interview na mwana, takuwa na exclusive interview na Bad Boy. Yeah, utaenda kumjua, utaenda kumuona. Najua sio mgeni sana machoni pako, ila ukiangalia mazingira ni kama Youth Center, alafu sio namba 2, ni namba 1 hivi. Nikumbushe tu ikiwa ulikuja subscribe, like, comment na kushare. Hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe. Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short, seme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. Bila kusahau, ukiona nimeshine leo kuwa ni mwana wa kitaa, mwana wa K-Town. Ikisema K-Town ni Kigoma mjini. Ingia pale Kigoma Town utakutana na Mwamba, Mwamba Fashion ni Kigoma Empire. Anatisha sana, anakuvesha anavyotaka, anafanya maunyama. So hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kazi za mahome, maana Alobo Vibe sio kwangu peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. In short, seme kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu. So nyazime macho yako na masikio yako, alafu karibu kwenye exclusive interview na mwana, mwana Fahida, mwana wa kazi, mwana najua, ila sometime ukijua sana unakuwa na boa. Show show. Oi, mambo vipi?
Safi sana kabisa.
Sana. Mishe vipi?
Shwari ndugu yangu.
This is Alobo Vibe TV. Sijui kama unatujua vipi.
Ah, sana tu.
Au sio?
Ya
Unyama mwingi sana.
kawaida tu bro.
Okay, labda nahisi nini hasa sababu ya Msakatonge kama Msakatonge kufika hapa na kila kitu kutoka pale mjengoni Alobo Vibe TV na kukuapproach Follow Bugatti kama Follow Bugatti. Nataka tufanye maongezi fulani kupitia TV yetu hii. Nini labda sababu nahisi?
Ah, mimi nimeona tu ghafla umetimba hapa nilipo kwenye zoezi, kashindwa kuelewa shida nini, labda nikaona kuna vitu vyako umevifuatia.
Okay.
Lakini ajabu kaniite tu nataka tupige story. Ndio naisubiria story yako nahitaji kwangu.
Yeah, sema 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 ujanja. Ujanja sio kubonga sana, unaweza ukawa mjanja afu kavunga, ila kabonga bonga sana boya unamchora tu, kumbe kila anachokibonga wewe unakijua, afu wewe ni special kabisa zaidi yake. So juzi juzi hapa tuseme umeachia kazi yako, okay, ya DK, sio kwako peke yako bali ni ya record label nzima ya True Music. Labda nini maana ya DK?
Ah, DK unaona ni subscribe kule kwetu zimeenea 10. Ndio tukaona tuiachie ngoma ya DK kama subscribe za YouTube yetu.
Okay. Yeah.
Ya DK ta.
Okay, mmefikisha DK tayari 10,000 hiyo tunasema.
Ya.
Ni unyama mwingi sana pia, hongereni kwa hilo, maana nilikuwa sijajua kuwa mmefikisha DK subscribers.
Ya, asante sana.
Hongereni tena.
Okay.
Okay, ila kwenye kazi ya DK kuna neno nilisikia sikulielewa. Okay, maana tunaelewa hapa upinzani ni mwingi sana zaidi ni True Music na Kirui. Ila kwenye kazi nilisikia Kirui, Kirui. Nini maana Kirui?
Ah, unajua mimi sijaimba pale. Aliimba ni Young Face.
Okay.
Alafu ukisikia neno Kirwe na Kirwe iko tofauti.
Okay.
Ile ni Kirwe yani kiliwa. Yaani kiliwa ile mwanamke anayoliwaliwa zaidi si unajua kiliwa ndo aliyoimba pale, sio ti Kirui.
Okay. Yes.
Hayo ni mawazo yenu sasa nyinyi wenyewe, lakini hakujaambiwa Kirui pale.
Hayo ni mawazo yangu mimi mwenyewe, maana mimi nilikuwa nahisi labda ndo mshatupa dongo, maana wasanii mchelewi.
Hamna, sio hivyo.
Follow Bugatti, Kapulu Mateti ni mnyama mnyamani. Okay, this is Alobo Vibe, bila kusahau kusubscribe, utakometisha sana. Yes, labda tutegemee utofauti gani ambao nakuja nao kwenye DK video?
Ya DK video tofauti wa kwanza, tutaanza kwanza Jumapili hapo kushtua mambo. Yaani Jumapili kuna kitu kinapanda. Ya watu kwanza watashtukia kwa hicho, afu kingine kinachofuatia hapo mbele ndo sasa watachemka zaidi sana kabisa.
Yes. Okay. Ni moto wa hatari. Tumekuja kuzima kama ninavyosikia kwenye audio ile.
Ah, kawaida tu haitozima sana na itazima sana.
Yeah.
Kufuata jinsi watakavyopokea watu sasa.
Yeah.
Lakini mimi na uhakika kabisa nafanya kweli, sijakosea.
Yeah.
Yeah.
Da, sema mwana bwana. Mwana waga na walipa watoto pesa ili wamfate kitaa, afu anamgame tu simu wa record anaposti kule kutengeneza fan base ambayo ni fan base ya kulipia. Kauli kama hiyo unavyoisikia kitaa unaisound vipi kwenye masikio yako?
Unajua mtu kama Follow sipendi na wote. Ya, kuna nusu nanipenda wengine wanipende.
Yeah.
Lakini hakuna siku mimi natoa hela yangu nilie mtoto sijui pipi Jojo anifuate, hapana.
Yeah.
Unajua hata hapa nilipo nadhani kuna watu wengi mbele ya kamera huko na nyuma ya kamera.
Okay.
Na sijajua kama wote nimemlipa nani pesa.
Yeah.
Wameniona wakaja kwa sababu wananipenda.
Yeah.
Na ndio tunaweza kutembea na wewe hapa tu ukashangaa unaanza shikwa shati, upo na Follow, ni kawaida kwangu sana.
Okay. Yeah, Follow Bugatti ni Kapul Matete.
Kwa hiyo mimi siwezi lipa hela kwa watu wanaongeaga hivyo, mimi huwaga nachukulia tu kawaida kwa sababu mtu akishakuwa na jina ndogo au kubwa lazima azungumzie vibaya na vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nachukuliaga shega tu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ah, sema sema matusi mengi kwenye kazi zako za pale YouTube, okay? Labda jambo kama lile waga unalipokeaje matusi? Ni ya msela juu huyo nini na nini, ni vile na force tu.
Yeah, unajua kama sisi nilivyokuambia mtu apendwe na wote. So kila mtu anasema mimi sijui, kuna wengine anasema
Labda jibu la kuwajibu watu kama
mimi nitawaambia tu wazidi kunifuatilia watanipenda tu.
okay, watapenda au sio?
Yeah. Watapenda tu yani.
Watafanya unyama.
Yeah, ni kawaida.
Ila muda huu hatuelewi kinachoendelea, maana Rebo hatumsikii, hatumuoni, kipi kinaendelea hapo kati?
Rebo yupo, si unajua Rebo sio kila ngoma anaimba kwa sababu kuna ngoma ambazo zinamfanana Rebo kuimba na zingine hazifanani. Yeah, lakini suni mimi naambia tu suni tu nitaachana Rebo ngoma na watu tena watampenda na watanipenda tena.
Okay.
Yeah.
Rebo atafanya vizuri.
Atafanya vizuri.
Unyama mwingi sana.
Unajua mimi namkubali sana Rebo.
Yes, sema mimi ndo CEO wa True Music kwa kuwatongoza watoto wa kike ambao nafanya nao kazi. Sioni ishi kubwa sana. Mimi natongoza nikitumia na tema. Kitu kama hicho, tabia kama hiyo.
Unajua sina tabia kama hiyo na nina tabia kama hiyo. Kwa sababu mimi ni mwanaume, alafu tuseme tu kwa sababu eti kwa sababu mimi ni Follow, mimi ni msanii ndo nisiwe hivyo, hapana.
Yeah.
Msanii naye ana mahitaji yake, mwanaume ni mtu ambaye anakuwa na mahitaji yake. Sote nimekuwa msanii ndo nishindwe kufanya vitu kama hivyo, hapana.
Okay. Yeah.
Pale na haja mimi natumia haja yangu kama jinsi ninavyohitaji.
Yeah.
Yeah.
Ikibidi inatakiwa ufanye tu.
Kama
Au sio mwanangu? Njoo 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 usikimbie. Ikibidi unatakiwa ufanye tu. Yeah.
ikibidi nifanye tu.
Au sio? Da, ni unyama mwingi sana. Labda ni kipi ambacho hatukijui kutoka kwa Follow Bugatti Kapul Matete?
Ya, nyinyi msichokijua tu ni kufuatana na kazi yangu ya DK, hamjui kama itatoka style gani, sijui kama itaandaliwaje.
Okay. Yeah.
Ndio kitu ambacho hamkijui tu, lakini mtajua, mimi na hakika mtajua mkishaona.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna day fulani hivi, sio moja, zilikuwa nyingi sana, ilikuona kwa Spade Beat. Unamjua Spade?
Yeah, Speed
Kazi ngapi ambazo mlifanya kwa Spade pale?
ni kazi nne, ya tano ni collaboration mimi na Special Music.
Okay.
Yeah.
Ah, Special mshafanya kazi pale.
Yeah, tumeshafanya kazi naye pale. Yeah.
Ni unyama mwingi sana, ni unyamwezi mwingi sana. Follow Bugatti kama Follow Bugatti, tabia gani ambayo hutaki watoto wako warisi kutoka kwako?
Mimi sitaki tu watoto wangu wanige mimi style ya mimi kwa wanawake, nakuwaga mtu mbaya sana. Mimi napendaga ovyo. Yaani mimi nikiona tu sketi naifuatilia. Sasa sipendagi wote wanige mimi hivyo, hapana, sitaka.
Bad boy. Tunawaitaga playboy nyie. Leo upo na Amina, kesho upo na Sakina, alafu Sakina ukishamtumia unatemana naye unakuja kushikana na Ashanti, au sio?
Hakuna vya shanti mbele yangu. Mbona naanza kosea bro?
Okay. Kipi kimeendelea kwani blaza? Mimi nilikuwa sijui, nimeropoka tu.
Na mimi sijui kinachoendelea. Ni maneno yako sasa sijui umeyatolea wapi hapa.
Okay. Mimi si mazoea mwanangu, siku zote nakwambia ukizoea jambo ndo hivyo blaza yangu.
Umezoea nini?
Basi hebu toa kwanza hiyo.
Umezoea nini?
Toa sugu mwanangu, mbona umejaa sumu sielewi yani.
Umezoea nini? Umezoea nini?
Nimezoea. Sikiliza sasa. Wenda wao uelewi sawa. Sasa hivi kitaa kuna mambo mengi sana, okay? Akizungumzia Follow lazima mgusie Ashanti. Ah, Follow ashapita na Ashanti. Labda ni ukweli au vipi?
Maneno ya watu lakini sijapita na Shanti.
Okay. Bali alikuwa ni rafiki tu yule.
Rafiki yangu tu Shanti yani.
Labda shooting nini kwa haraka haraka, maana labda nirudi nyuma kidogo. Mimi sio mnafiki, mimi napenda kuweka mambo yote yakae fresh. Okay, raia waelewe kipi kinaendelea nyuma pazia, tunasemaga hiyo sawa. Bilombe video ya Grand Music iligharimu M1.5. Kwa haraka haraka ukitazama kabisa ile video iligharimu M1.5.
Mwanangu mimi sijakuja kuponda na sijakuja kwa stories za Bilombe.
Okay. Ila siku zote sawa, unapoongea ukweli inakuwa ni vizuri sana kuliko ni kusifia kitu ambacho hakijafanyika. Ukiangalia kabisa mandhari ya video nini, kila kilichofanyika mle, imefikia milioni 1.5 kweli.
Mimi sijaona pale hela kufika milioni 1 na sijajua vazi aliyovaa kufika milioni 1. Mimi siwezi nikasema sijui labda amefanya hivyo kwa sababu sijaona.
Yeah. Okay.
Lakini kwa mtazamo wangu sijaona M pale iliyofika kwa ile video.
Okay.
Sijaona, labda inawezekana kwa sababu mimi sipo kwenye mfuko wao na sikuwajulia alichokipanga pale.
Yes.
Labda amemwaga kwa watu sana note hivyo ikafika ndio M sija, lakini kwa upande wa ile video kwa itazama ni labda si kuna la sidhani ingekuwa hata ni mchana, ingefanya matukio ya mchana ya kuonyesha hapa kuna hela kumetoka hela fulani, ningejua kweli M imeenea.
Yeah. Nadhani. Yeah.
Lakini Amesema yeye, mimi siwezi kukataa kwa sababu ni mfuko wake, ametoa mwenyewe, yeye ndo anajua hela aliyoitoa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Labda tukiachana Bilombe sasa tukija kwenye DK. Sawa. Kwa haraka haraka nini maandalizi ambayo umeandaa mwanangu, yafikie mgapi hiyo gharama?
Nyinyi kwanza mtaanza kuangalia video. Sasa nikajitapa kitu. Sasa kuja nikajitapa eti ni M2. Lakini kwa mtazamo wa video kuta si laki moja hii.
Mbona laki moja hii?
Mbona M2 wapi?
Au sio?
Lakini kufuatana jinsi video itakavyoonekana.
Yes.
Naweza nikafanya kitu kikubwa kia 200,000, lakini nikasema ni M1 na 5 huko 6 huko nini.
Ukaongeza sifuri nyuma au sio mwanangu?
Lakini akasema eti hiyo ni kweli kufuatana jinsi alivyofanya. So inawezekana. Lakini video again inaangaliwa kwa mtazamo wake. So kila video na mtazamo fulani ndo M.
Okay. Yeah.
Hapana, M sio hela ndogo bro. Ni hela kubwa sana.
Okay.
Mtu anaweza kaidharau kwa mazingira ya kempo M, yani M moja hapa.
Yeah.
Mimi nishakuwa tajiri kitambo sana.
Okay, shakuwa tajiri mmoja mwanangu.
M moja kabisa.
Yes, labda tutarajie ni director yupi ambaye utafanya naye kazi kwenye DK?
Wangu, ule wangu ule.
Yule yule.
Yule wangu.
Sebastian kama Sebastian.
Sebastian.
Bad boy.
Yeah.
Mnyama kama mnyama.
Kama
Mnyamwezi kama Mnyamwezi. Ah. Sema my bro Sebastian, popote ulipo, shout out to my bro. Yeah, sema siwezi nikakupa za kichwa, wewe ni blaza, alafu wewe ni blood, damu kama damu. This is Alobo Vibe. So labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe.
Mimi nitawaambia tu wasiache kusubscribe na kulike na comment TV ya Alobo Vibe, na wasimsahau True Music kule bana, Bongo Family tupo pale, tunawakilisha mambo, burudani zote zipo kwetu kule.
Okay. Yeah. Okay.
Ya, na maelimisho yote, mafunzo, kila kitu ipo kwetu, wakifollow kule watapata tu.
Yeah.
Ya.
Da. Sema mwana bwana. Mwana na majina mengi sana, sema na mimi jipatize kwanza. Hapo ni Msakatonge Oji, hapo ni mwana mboka, sema ni hayo mawili tu yanatosha. Mnyamwezi, unyama unyamani, hiyo ipo nyuma pazia tunasemaga. Sema mwanangu amefanya maunyama mengi sana kwenye DK. Tunasubiri video itakuwaje, video inakuja na tofauti gani na zile ambazo tumezizoea hapo kabla. This is Alobo Vibe. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare ili kusupport kaza mahome, maana Alobo Vibe sio kama peke yangu, Alobo Vibe ni ya kwetu sote. Mimi kuna jambo silielewi. Hivi unafanya mziki, unaimba mziki au vipi? Maana kuna kufanya mziki na kuimba mziki.
Mimi naimba muziki na nafanya muziki kote nipo.
Kote upo.
Ya.
Ni unyama mwingi sana bro.
Kwa kawaida tu bro.
Unyama mwingi sana. Labda kwa kufunga ukurasa nini nataka unipe hata kipande fulani la DK na mimi ni vibe hapa kwenye TV.
Inimwamie, inimwamie.
Nimwambie
Obingeja itwete maombo.
uingeje. Ah, inatosha bro. Yes, follow Bugatti Kapulu Matete. Unaweza kumfollow kupitia kurasa zake za pale Instagram, Facebook, Twitter. Upo Twitter kweli?
Popote nipo bro.
Popote upo, sio? Ukiachana follow vile vile unaweza karudi kwa Alobo Vibe TV. Tupo popote pale ulipo, sema sio kila sehemu ambayo tunapatikana. Unaweza kutucheck kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Huku tupo at Alobo Vibe TV. So ciao.